Forgive me. I'm trying my best. Nilikosea, si nimekwambia nilikosea baby. Si mtu anasameaga mtu.
Ulikuwa unaenda
Baby, imagine niko hapa. I'm just here for you. Baby, wacha ku overreact.
ah, huniache.
Wacha ku overreact. Don't overreact. Si ya here. Hebu cheki. Angalia bro venye unanifanyia.
Wewe niache.
So mwache tu, kwani unataka kumforce kumforgive?
Niache.
Niaje mzito? Umesubscribe ama bado hata hamna habari?
Subscribe.
Hamna notice. Happy New Year lakini pole sana.
Una subscribe.
Fiti.
Eh,
Hamna habari, hamna sura kama hii ya mtu.
haki ya
Nyinyi wageni huku sina.
Eh, sina.
Naweza tell tu, unajua mimi najua wageni huku watu sijaiona huku commonly sana, lakini sina noma. Hii this year nimesema ni ma new vibes tu, naomba subscription.
Ah,
Hata kuna projects tulikuwa tuna roll up but usijali, I shoot. Tulikuwa tunapiga mashoots zingine hapa.
kweli.
Mi ni content creator. Kama wewe ni wa mtu wa Instagram, Facebook, YouTube, TikTok, hii sura ni familia sana, lakini vile naona sana mnakaa ni kama mwendangi hizo vitu zote.
Oh. Kweli.
Hiyo hujakosea.
Amkwangi fan ya TikTok? Ampendangi TikTok?
Kupitia tu, sio ile
Yaani ile ya kupita tu.
Wengine ndio amsaidii Wakenya wenzenu, si ndio? Hamtaki tuomoke hata sisi, si ndio?
mambo ndo mengi.
Mambo ni mengi, masaa ndo machache.
Ati kweli.
Mm.
Nawaomba tu, sina ubaya, lakini tu kama mnaweza kutoka kwa roho zenu kufika kwenye YouTube saizi, kama mnaweza, nawaomba tu.
Eh, eh, eh,
Unajua mtu ameomba support ameshinda mtu ameomba pesa.
eh,
Hii ni support tu, si support ya pesa, ni helping a fellow Gen Z and a fellow youth.
kweli.
Angalieni Comrades Flavour. Umesikia pale Comrades Flavour?
Mm.
Unaweza fika tu kwa mtandao yako kama unaweza ona hapo ka Comrades Flavour.
Nitaangalia baadaye,
Najua unanidanganya kwa sababu mami,
nitakuangalilia baadaye.
Sasa tulikuwa tunakimbia tu mahali.
Nilikuwa nakimbia, tunaenda mahali hapa tufanye 1 2 3.
2 minutes tu.
Si umetuambia?
2 minutes. Najua mtasahau. Unajua mnaweza enda huko. Unajua watu wawili wanaopendana wanaovaa manguo zinafanana wanaweza enda pahali story ikuwe tena story ingine tena, ama mama akasirike, sijui kumtumia, sijui pesa gani ya nyanya ama nini.
Mm. Ah, kweli kweli.
Acha hata niwabonyezee hizo vitu haraka haraka. Mimi mkinipatia one time nawafikisha hapo.
Mm. Hata nimeiona.
Acha mimi nikuhakikishie. Unajua watu wengi saa zingine unapata nimezungumza na watu zaidi ya mamilioni huku, lakini nikienda kuangalia subscription ni watu wawili tu wamesubscribe.
Umesema inaitwa?
Comrades Flavour. Acha nikuandikie hata ndugu yangu, niachie kazi yote sasa, sitaki uchoke.
Oh, sawa, haina shida.
Mami, leta hata yako ndio mzee akikukasirisha, wewe pia unaweza jionea. Ni ya kwanza 491K subscribers. Unaona tunajaribu
Nimejaribu sana sana.
sasa kwa watu 491,000 amko hata kwa mtu mmoja jameni hapa Kenya. Hamtaki hata kutubonyezea kitu
Masaa imeenda.
Eh, tumechelewa.
Now it's 11. Yeah.
kidogo tu acha tena. Mbona mkutoka asubuhi na nyinyi?
Hata tulitaka kutoka mapema.
Unajua mambo ni one two one two, unajipanga hivi
Mm.
Sasa nisiwaambie kitu ningewaambia ya uzuri.
Sasa kutuambia pia
Unajua ni ujumbe tu.
kwa haraka haraka.
Unajua mtu akisema ujumbe ametumwa na Mungu awapatie, mnaweza kuwa mmeikata.
inakubalika.
Ndio hiyo nimeibonyeza. Unaweza kuwa ni ujumbe wenu ama mnaipenda ama mnaipendi.
Mhm,
Lakini kwa kifupi pia ni vizuri sana niwaelimishe tu kidogo pale mlipobonyeza hapo one, it's a family content.
mhm.
Mimi nimeona mmevaa vizuri nikasema hawa watu wametoka boma moja, sijui kama mmetoka ama mjatoka. Two in 2 or 3 weeks time ni Valentines, na sisi tunafanya family content na tunakumbusha boy child. First of all, it's very important to remember your woman on Valentine's Day.
Mm.
Sijui kama ile ingine alikukumbuka kama mko hapa pamoja,
Tulikuwa tu pamoja.
mseme tu kama hakukukumbuka nimkumbushe leo. Alikupeleka pale, alikuacha tu
Kazi hapa na pale.
mkubwa, hata kama kuna kazi, mapenzi kidogo si kazi kila siku, hapana.
Lakini pia hamna noma.
Kazi iwezi koma, kazi iwezi koma, si ni ukweli?
Ah.
Eh.
Kazi itakuwa leo, kesho, kesho kutwa. Saa zingine tu unampeleka kanyama choma. Unaona hapa, hii ni Kamakis tu, kufika stage hadi Kamakis ni 30 bob.
Natolea mama hata nyama choma anakula kidogo anafurahi. Amekutolea nyama choma ama bado ni kazi tu
Ni kazi tu.
mkubwa?
Nitajaribu hiyo, nitafanya.
Naniambia ni mwaka mpya.
Mtu aliniambia kitu, ukiona fanyiwi kitu labda kuna deputy wako anafanyiwa kitu, lakini singependa kufikiria hivyo because kuna wale ikifika sasa kwa bibi anasema oh, kumbe anafanyia mtu mwingine.
Aha.
Mbona hivyo?
Tutafix wakati na
Wakati haitaikuwa swali dhani hii wakati kuna siku utasema sasa kuna wakati peleka mama kitu,
eh, sasa tuta create hiyo muda, si ndio?
kumaanisha nyama choma hujakula for long. Okay, mimi ni juu ya mama tu ndio nitasema hii point, si juu yako.
Mhm.
Sasa sidhani ni juu yake.
Aha.
Last year tungekutana wakati kama sahii na vile mama amelalamika, tungekuchallenge tusimame tu hapa, ningekuchallenge saizi vile tunaachana hivi umpeleke nyama choma, lakini watu wengi waliniambia walikula mbuzi za kutosha Christmas na kuku, lakini nikasema acha niulize mami, hii Valentines tunatafuta couple. Hiyo ndo kazi yetu, kutafuta couple wenye hawajafika Zanzibari. Hata mimi sijafika ndugu yangu, hata mi naomba nikuwe sponsor na watu kama nyinyi sasa ndio nifike. Umefika Zanzibar? Umefika Mombasa? So, huyu ndugu yangu ni kama amekunyanyasa. Mmekaa miaka ngapi?
Miaka 5.
5. Kwani alikuwa ukiwa primary school ama mwili sinidangani?
Yes, siwezi sema niliingia kwa marriage mapema.
Ulikaa mapema, lakini ulishamaliza form 4.
Eh,
Oh, miaka 5. Watoto wangapi?
wangekuwa wawili lakini ni mmoja.
Oh, but bado ni congratulations tu. Na hapana tu. Mami, mimi sasa nikiamua nipigie yenu pole nikiwa wawili. Fike Zanzibari hata siku 2. Mwache kazi, mwache mawazo mengi, mwende mkajiburudishe siku za Valentine. Mnaweza kataa cause kazi itakuwa. Na mimi si furaha yangu mkinuna kila wakati.
Kweli.
Na nikiona mmenuna ni unakosea mama. Madam anakaa very innocent. Hana mambo mengi.
Mhm.
Mzee anakukosea sana.
Okay, unajua watu wanakaa pamoja wakosangi makosa.
Alikukosea hadi leo asubuhi.
Hapana.
Mkubwa mlimkosea.
Ah, ah. Sijamkosea,
Kila kitu ilikuwa sawa.
kila kitu kimekuwa sawa
Mnapambana tu.
kabisa.
Mi nikikuuliza hata mbele ya kamera, maybe u advise mavijana wadogo ama wewe kama wewe saizi, do you regret kuingia kwa ndoa ukiwa mdogo mami?
Siwezi regret.
Nikikuuliza labda ujumbe tukiongelelea stori ya Zanzibar yenye unaweza nisaidia 'cause sisi pia tunaelimisha wale watu wadogo. Unajua hizi vitu pia tufanyi ni comedy all the time ama nini. Saa zingine pia tunataka tu kuelimisha wasichana wadogo. Kuna wenye wanadhani bado hawaijafika time yao kuingia kwa ndoa, lakini hakuna right time. Unaweza ingia ukiwa 40 ikulemee, unaweza ingia ukiwa 18 kuwa successful, si ni ukweli?
Yes.
Alafu kuna wale wenye wakiona watu wamevalia kama nyinyi wanadhani ni furaha kila siku. Ipo vita huko pia.
Okay, marriage ikosangi challenges.
Mi nataka uambie hata uko sawa na kamera ama uko shy?
Mi niko sure.
Imagine hata mi niko shy, ni ile tu ni mboga. Sasa tukinyamaza wote, kina nani watatuelimishia watu huko nje?
Okay, mi nitawaambia marriage ikosangi challenges.
Acha waambie na hapa, kuja waambie na hapa, waambie na wapi na hapa, nimeambiwa na hapa. Ya haraka haraka tu mkubwa. Acha nisimame katikati yenu, ndio hii kala sasa ni break vizuri. Yeah.
Okay, mi nitawaambia ikosangi challenges. Challenges ziko. But ni ku be strong to each other. Yeah.
Ukiangalia saa hizi una feel kuna right time ya kumarry ama anytime mtu anaweza marry ni sawa?
Hakuna right time.
Wewe vile
God's time is the best.
the best.
Yeah.
Wewe time ulikuwa married hadi saa hizi. Nataka nakuja kwako mkubwa, nauliza tu mama.
Sawa.
Mhm.
Una feel kuna vitu na miss, labda sherehe, juu nimeona wasichana wengi wameolewa wakiwa wadogo, bado wanasema sikuwa nimepiga raha, oh, mabeshte yangu wanapiga raha, mimi niko serious.
Okay, raha hakuna siku itawahi isha. Itaishi kuwa ilikuwa pia wazazi wetu wa hiyo time walikuwa na pia sai na itawahi isha. So it's better you build your future mapema.
It's better ujipange na future mapema. Cha turudi na mkuu hapa, mkuu. Wewe sisi una feeling hii kitu ulienda mapema ama unaonangaje?
Si kuenda mapema ni vile wakati wa Mungu unastahili, na Mungu akikwambia ni leo unafanya, na kuoa sio makosa na hakutawahi kuwa makosa, maana imeidhinishwa mbinguni na duniani.
Okay.
So even nikiongelelea kuhusu vile mke wangu amesema, hakuna wakati sahihi. Wakati upo sahihi, lakini nyakati nyingi unaweza kufanya kama vile ambavyo unaweza kufanya lolote tu, kwamba ukisikia unahitaji kuwa na mtu basi hamna lingine, maana usipofanya hili utafanya dhambi sana kuliko vile ungefanya ukiwa na mmoja. Kwa hiyo ni vizuri kufanya kile kinachosahilisha moyo wako. Kuoa sio makosa na kuoa inastahili kila mtu.
Na mtu labda anaweza fanya vipi akuwe na the right partner, juu watu wengi kuoa sio ngumu, lakini watu wanapata ndo shida.
Sasa kuwa na the right partner inategemea unaangalia nini.
Wewe uliangalia nini for example?
Mimi niliangalia kwanza kutoka ndani kwa moyo, na nilitafuta kutoka kwa moyo, si kuangalia pengine shepu, si kuangalia pengine sura, maana hizo vitu zote zitajikunja, utaitwa mkongwe, vitu vitakwisha, lakini ule moyo wa kupenda na kujali ndo niliangalia, na huo hauwezi kubadilika.
Wow. Wewe uliangalia nini? Najua yeye aliangalia moyo. Wewe labda uliangalia sura, tuambie.
Hapana, mimi sikuangalia sura.
Uliangalia nini?
Niliangalia caring yake, attention yake. Yeah.
Na ukahakikisha ako sawa.
Yeah.
5 years down the line, same man, you are happy about it.
Yeah.
Kuna mwanaume yote labda mshaiachana ukacheza kiwewe kando ama sasa one step tu hivi? Kuna mwanaume yoyote labda ashai kukuchanganya kidogo? Unajua pia mambo ya mapenzi unaweza changanyikiwa.
Kweli kabisa.
Unaweza kuwa in the long run upate tena jamaa fulani akakuchanganya ukaachana na mzee for one week karudi ama bado.
Ai, hapana, sijawahi.
Acha nisikuombea upate, lakini wanaweza kukuchanganya huku nje. Hujawahi hata moja? Kuna hata kulegeza tu kidogo.
Ah,
Unajua siku hizi nimeambiwa kwa hizi mandoa mingi ni wanasema aje, ni wasichana wamekuwa sherati sana. Ni ukweli uongo?
Mi kwangu nitasema ni uongo.
Una support women ama men? Who cheat most?
Men.
Mbona?
Unapata tu uelewi mtu akwambii anything, ameenda tu. So unashangaa nini mbaya.
Men or women? Who cheat most in marriage?
Women.
Mbona women? Lakini napenda kila mtu, hakuna mwenye, kila mtu ana support gender yake hapa.
Kwa sababu kwanza mwanamke ni chombo tu cha kujiuza. Unajua kitambo ufikie mtu unampata na mwingine, na hakuna mtu kwamba ndio huyu ndo alikuwa wa kwanza. Lazima ushawahi kupitana na watu wengi wakakutaka ukawakataa.
Wow. Wewe vile ulimpata kama alikuwa na wengine, wewe ukuwa na wengine. Pana tupima, si ndio? Si hata kila mtu ako na ex.
Obvious.
Akwe msichana akwe mvulana, si ndio?
Kweli, lakini ule wakati
Si hata yeye wakati kwani alikupata, alikutoa kwa mtu, ulimtoa kwa mtu, labda kuna kitu mnajua.
sijui, labda tu, labda tunaweza kusema labda, lakini sina uhakika.
Mi nataka niwaekelee bet, hata nisiwasumbue juu nimechukua wakati wenu sana.
Aha.
Bet ni vile tunaongelelea hii Valentines, lakini haikuji free vile tumeongelelea ka two nights one night Zanzibari huko, wakasema cause mimi show yangu sana sana ni kujua wenye wanacheza wengine, ama kwa kizungu wanasemanga hiyo loyalty test, tuangalie kama we ni mwaminifu na we ni mwaminifu.
Yes. Sio mami, yes.
Wakasema niangalie simu, sijui kwa Kiswahili wanaita ni rununu ama
Ndio.
niangalie rununu, Nikipata uko na mpango wa kando, acha tu niruhusu tu nikucheke juu mimi sasa siwezi lia. Lakini sahau trip.
Mhm.
Lakini nikipata ni kusafi juu nyinyi ni mtu mmoja, si nyinyi ni mtu mmoja kwenye boma moja. Niruhusu tu. Ama mmeogopa? Hebu muulize mzee ako hapa, panda hapa, ni anajijua, shika hata hii simu muulize mzee wangu uko ready? Hii ndio microphone yangu.
Oh.
Kuja kuja muulizane tu. Ukiwa tu sawa, unajua kama hayuko sawa mimi sina.
Mm.
Ama we pia jiulize, usijiaibishe juu sasa aibu si yako.
Mhm.
Wewe uko ready kufanyia loyal test?
Ndio, hakuna
Sure.
Hivyo ndo mnakuwa wapole kwa nyumba moja, ama ni hapa tu mnajifanya juu ya kamera?
niko si ndio? Sasa tunakuwa wakali, tuwezi kuwa wakali,
Sisi hatukuangi wakali, tuko cool.
Mnakuwa cool hivi.
Mm.
Mtoto pia ni cool hivi.
si ndio?
Yeah.
Si mtoto wa nyoka ni nyoka pia.
Mm.
Kwa hiyo mtoto wa wakul ni mkul.
Ni mtoto wa cool ni fridge yani, jokofu
Uko sure?
Kweli kweli,
yenyewe. Sure.
Uko sure?
ni ya niko sure
Nianze na ya nani?
100%.
Mimi mkisha
na
Uko sure?
niko sure
Mhm. 100%.
100%. Naitaka hata nataka tufanye pia, si ni vizuri tu
Eh, ni vizuri tujue.
tujue
napenda watu kama nyinyi.
Yes.
Ukweli ni vizuri,
Yeah.
ni kweli.
kama mbaya mbaya ujue mapema kama wewe ni mdogo, isiende huko mwisho tusikie hivi kama una pahali pa kuenda anymore.
Mapema ndio best. Mhm. Eh.
Ukishazalishwa watoto 10 na uwekwe hapo, si ni kweli?
Mm.
Rununu nianze na ya nani? Mimi niwasikia vizuri, lakini ya nani?
Naweza kuanza na ya mke wangu.
Ladies first.
Ladies first to be served and even for everything.
Sawa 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 sawa.
Yeah.
Ndio.
Ama mimi ako na huruma. Hey. Ama umegongewa pahali, ama umegongwa pahali, ndugu yangu.
Ah, si hapo faithful sana so sioni.
Nasikia wasichana wapole ndio wabaya. Wanasema na wazungu, still water runs deep. Wekwa mtu wa microphone sasa, nimwambie ukweli hapa ndio tushtuke.
Si mimi nakuwaga free na hiyo simu yako, kwani naweza kuwa na anything bad kweli?
So utadhani mtu akiweka kitu bado atakuachia hapo, si ana delete.
Simu yangu nashika
Acha niache
Si unaona hata we are sharing the same same phone.
Huh?
The phone are the same.
Acha nikwambie, unadhani mtu ataweka meseji zake hapa ache?
Mhm. Yeah. Atafanya nini?
Si ata delete, si ndio?
Obvious. Mm.
Yes.
Kuna mtu tumie simu apart from wewe na yeye?
Okay, mimi na yeye. Mtu mwingine? Ah, hakuna mtu mwingine.
So hakuna kitu nikikupata usianze kusema oh, ni mtoto aliniomba simu, paka akapatia panya, panya akafanya hivi.
Mm. Mhm.
Ni wewe tu utakubali makosa yako, si ndio?
Eh, ni mimi tu. Eh.
Sina la kusema, acha tuangalie sasa messages. Nipeleke kwenye messages sasa. Hapo usikuwe na wasiwasi, nitakupanga vizuri sana.
Haina shida.
Mi sifichangi msherati, nakaa hata mkitaka ishe leo itaisha tu, lakini siwaombei ishe.
Mhm. Mhm.
Lakini hata Mungu akisema ishe, mi ni nani?
Huwezi kupinga.
Ah, siwezi pinga. Utapingana na Mungu, umekosa adabu. Tuanze na zile maneno hot hot kama honi, labda uliambia mtu ama honi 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 hayuko, honi hayuko. Did you come inside? Hayuko. WET hayuko. Squat, labda aliambia mwana jamaa fulani, you are the only man who makes me squat.
Those are just normal narratives.
Haiko. Ah, hiyo si narrative bwana. Upate bibi yake ameambia mwanaume mwingine you are the only man who makes me squat, itakuwa normal aje?
Eh,
Hiyo si ni suicide, hiyo nimeenda tu kujinyonga.
why?
Yeah.
Hey,
Life should continue.
acha tu kuangalilia uniambie kama yako ita continue. Pregnant.
Ah,
Naona wanasemanga mganga ajigangi. Ni rahisi sana kunipatia advice until ujipate papo hapo.
Sasa ndo utakuwa
Si unaonanga ukipata shida mara mingi mtu anakuja ati it's normal.
Eh, ni kawaida.
Ati don't worry, you will move on nini nini.
Eh.
Akipata shida nyingine we pia ndo mwambie hivyo, atasema we uelewi yangu ni different. Protection. Na umesema pale mtu akuja na yeah, CD.
wah, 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 wah.
Kono tulia usiku na delete zako ndugu yangu. Kondo lete simu.
Leta hii simu.
Si ameitisha mchwano.
Mm.
Kufa makanga, kufa dereva.
Eh.
Bibi akikufa we na umfuate. Ulisema till death do you apart.
Oh,
Yeah.
Ndio huyu death leo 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 hii. CD
lakini mbona hii kazi nyingi hivyo? Si we can try even tukiwa nyumbani.
ta CD ni gani? Ah, P2.
Sioni kama haina nini.
Si umesema wewe unasema time ya huyu iko. Ama ulikuwa unamshuku saa hizi unaona hujapata zake.
We were moving somewhere. We were moving.
Mbona anasema hivyo saa zile naangalia yako?
Ehe.
Ndiye anataka muende muangalie yake nyumbani.
Na unaona yake alikuwa ameanza kufungua.
Imagine na ni kusema tu kwamba
Kama ulisahau kudelete kitu hapo, we are sorry.
sawa, as you look, si unge confirm because we were
Mhm.
P2.
moving, umwambie tutachelewa.
Sasa na already ashashika yangu, mbona ikifika time yako
Eh,
Si sasa mwenye kwenye tulikuwa tunaenda, si
inaelekea?
hakuna,
kumwambia tu wait, tutakuwa late somewhere.
tulie tu kidogo.
Ngojea dakika 5.
Utakuwa late time yako tu ndio unaona watu ni late.
Aje sasa,
How? Afanya hivi, wacha amalize, tumalize hii twende.
kwani unataka kuambia?
Unaona ukishaenda kwa hospitali uko theater, kuna pahali ushaongea na daktari ukaandikiwa unaingia theater.
Mhm.
Ukiingia theater room, hata useme tu ulisahau kwenda choo, uruhusiwi, unaambiwa tu enda choo papo hapo.
Eh.
Sasa saizi uko theater, sikiza operation mdogo mdogo.
So we are in theater. See, we were just moving and
Acha kwanza nimalize, mkubwa ni mjanja.
God.
Kwanza sasa namaliza hii haraka haraka ndio ni.
So we were in hurry by the way,
Lakini madam pia,
Mhm.
that's why tulikuwa nataka uturuhusu tuende.
sema ukweli, nitakuwa mbaya kukuonea.
Mhm. Mhm.
Sio ni kitu na madam na siwezi muonea.
Mhm.
Shika simu yako, nipe simu yake.
Because I usually go through the phone na sijawahi pia kuona.
Wewe acha tuone yako. Mbeke password.
Ah,
Mbeke password. Password kabisa. Password kabisa. Password kabisa.
tena nimeanza kuhisi njaa. Si twende tukunywe kachai.
Umeanza kusikia njaa tu ni simu yako, si ndio?
Mbona una react something else?
Na mbona
Kama kuna
Ah, ah,
simu ya mama?
kitu.
nikuuliza mbona ikifika ni simu yako unaanza kuharakisha?
Sio kwamba nimereact kwa sababu ya no, sio hivyo.
Mhm. Mhm.
Ni vile sasa tunaona masaa imeenda na lazima turudi kule.
Oh, sasa ndio umejua
So you can hurry because we don't have time.
Masasa yake ndo. Yeah, married, don't worry.
Yes.
Anyone using your phone meanwhile?
My phone, no. We are just using two of us.
Sawa.
Hakuna mtu mwingine anaweza kusema yuko ndani.
Angalia kwanza mzee wako ana deleting messages sana na sitaki kukudanganya.
Mhm.
So far nikiangalia imenionyesha 99 plus messages has been deleted by
Eh?
Aje.
your husband.
How?
99 messages.
99 plus.
Aje?
Si you delete messages kama kawaida.
Hii ni mic yangu, nataka hii ndi inakuwa juu. Ana deleting, acha niziangalie one by one.
Una delete.
Mwingine alimtumia please call me unknown hatumjui.
Mhm.
Mwingine alijaribu kumcall hatumjui. Unajua wengine wengi hawajasave, so sitaki kwa
Watu wengine ni wa job, wengine tu ni wale marafiki.
Na mbona una delete kama ni wa job?
Si you delete because memory inakuwa full. When it gets full, you usually
Mm.
mwingine
Oh,
delete.
amemuuliza mbona ushiki
okay.
That's why.
simu zangu, ameblock.
Sahii ndio simu yako imeanza kujaa.
Sasa kwani mbona kuna vitu vingine unafikiriaga havina maana kama hivyo?
Anauliza. Sahii ndio simu yako imeanza kujaa.
Si inajanga siku zote tu, sio hata leo, hata jana inajanga.
Mwingine pia alikwambia tutapatana, hata simjui ni nani, akadelete, akablock
Mhm. Ukadelete, mtapatana.
Kwani umejuaje hizo vitu?
Still ni kazi?
Hebu nione.
atulia. Yeah. Si tutaziona si madama.
Si nione tafadhali, because you unataka kunifarakani, unataka kuniunga
Ah. Mwingine pia alikwambia shika simu, hatuoni hata unajua hujawasave. Sasa sijui kwa nini wasave.
Mhm.
because maybe watu wa job tu, watu wa job lazima,
Oh, watu wa job, so imefika watu wa job na delete.
si ndio?
Why?
As in when somebody does not make sense to you una delete.
Mhm.
Kama mtu anakutumia please call me, mwingine anakuambia ushiki simu, what for?
Mhm.
Because maybe
Okay, niulize Mbona udelete kwa simu yako?
Ima haina ni ile tu unatoa messages. You don't think like kuna kitu ingine somehow, no. Ni tu ile kutoa
Ah, hii pia niambie 'cause niko kwa hao watu wenye una block sana sana ndio wananibamba hapa.
Wewe.
Laban ni nani?
Laban,
Mm.
Laban, Laban ni mimi.
Ni wewe.
Eh,
Mbona unaifikiria sana kama ni wewe? Ama umeogopa ati nimejua aje?
because kuna Laban mwingine pia ma where nafanya kazi, kuna Laban mwingine tu tunafanya naye.
But huyu ni wewe, si simu ni yako.
Eh, but huyo ni mimi.
Kuna mtu amekutext hapa, "Hey Laban, sasa ya X." Ona hii sasa ya high school. "Hey Laban, sasa ni Marion. Yule kuzo wa
Hebu nione,
Ati ni nani?
Wanjiru, ni Marion yule kuzo wa Wanjiru
hebu nione tafadhali.
Ebu.
mwenye alikuwa na Mimo ile usiku ya matanga."
Si hebu nione mimi.
Ukamwambia, si nitakupatia tu, acha nisome.
Unasoma ukitoa wapi?
Nikamwambia, ukamwambia wrong number, akasema haki si wrong number.
Bro, tafadhali leta.
Nimeona jina yako kwa M-Pesa.
Hebu nione.
Anyway, shauri yako. Nimemaliza form 4 jana na pia ujue niko na mimba yako na mama amenifukuza nitafute mwenye mimba.
Eh?
Mimi pia
Laban, nani wache kusoma vitu vyenye havieleweki.
Ebu ngojea, ebu ngojea.
Hebu
acha nitakupatia, hata shasikia. Akasema Mimo pia ako na mimba, tuko na yeye hapa Mwea, tutakuja Nairobi ama tuambie kuzo wetu.
sasa sulete nione. Kwani unasoma ukitoa wapi?
Ukawakolo akasema wewe ni mwanaume fala sana, ukilala na sisi kwa matangu kujua sisi ni watoto, tupatane Nairobi.
Sasa hizo ni nini unasoma? Are you serious? Are you hebu
Ukawa block. Hawa ndio watu wanakutafuta, si ndio?
hebu nione haki. Hebu let me see.
Unajua message.
Let me see. Angalia sasa venye unanifanyia tafadhali.
Wanjiru ni nani? Sisi ni wewe.
Why are you doing this to me?
Mi najua Mimo, mi najua Mario. Sisi ni vitu zimeandikwa, hebu baby girl niambie. Si ni mi nazijua.
Hebu nione. Let me see myself. Hebu lete nione kwanza, mbona unanikataza kuona?
Acha aone kwanza. Si unaona hizo vitu anatafuta zina, ana block tu zinakuja strange numbers.
Hebu
Ndio maana nini zako ni mingi,
hebu
Hebu.
ama nakudanganyia.
Acha
hebu hebu hii simu wewe.
Acha kuwa mkali ukishapata
Acha nikwambie, unajua
Sasa sio kuwa mkali. Sasa hizi ni vitu gani unaniletea? Hebu hii simu nione.
hao ni cousins zangu.
Ah,
wote
Sure.
aliwapata wapi?
hata baby, hata sijui hizo vitu zinatoka wapi haki.
Tulikuwa mazishi.
Zi.
Hebu kwanza mimi nione mwenyewe.
Tulikuwa mazishi.
Hebu si unipe basi haki, nipe nipe.
So unaona ile shughuli ya kushughulika, usinishike. Unaona ile shughuli ya kushughulika, one, two, three.
Sasa ni nini bro umefanya wewe? Kwa nini
Mimi hata sina mambo.
Unaona hiyo
unanifanyia hivyo?
Mm.
shughuli
Babe, acha hiyo story, twende.
ni cousins zangu na ni offers.
Kuja twende babe.
Kwanza ni sisters. Ah, babe, usinishike.
Kuja twende kwenye tulikuwa tunaenda babe, haki. Wacha hasira, wacha hasira, twende tukaongee.
Ni kazi, usisahau ni cousins zangu na their orphans na their sisters.
Sasa hiyo ni nini yake?
Wewe kwenda huko shetani bilisi.
Haki. Babe, wacha ku overreact. Kuja twende.
Assistant pastor.
Kuja twende babe.
We don't dare, usinidare.
Haki. Sasa hizo ni nini? Hizo ni nini? Ah,
Wako na mimba wote na ni under age.
sasa una bro unataka
Ulienda kukula watoto wa kwani? Tukiulizwa tu watoto ulienda kuwakulia nini?
baby twende. Wacha hiyo story. Mimi hii nasikia ni wenda wazimu, twende. Please let's go.
Imagine ni under age.
Kuja twende tukafanye chenye tulikuwa tunaenda kufanya. Sasa hii ni story gani na tu nini?
Wako na mimba surely. Mi nikae na teenagers mimi.
No, babe, wacha mambo mengi, twende, twende babe. Twende tu tukatulie. Don't be that overreacting.
Imagine
Si twende tu, twende.
unalala.
Pole. Me, I don't know even what is this. Mbona bro unanifanyia hivi?
Imagine nimekaa na 5 years.
You want to dismiss my family. You want to dismiss my family.
Si nimeangalia yako pia.
Why?
Si sijapata kitu.
Kwa nini unanifanyia hivi?
Alafu mi nimekuwa faithful for 5 years.
Ningepata si ningesoma.
Hebu kwanza nione hiyo kitu.
Tumefanya harusi ya kanisa.
Sasa hizi vitu za kusikia baby, mimi hata sijui hiyo kitu imetoka wapi na I don't think kama iko kwa simu yangu unless nione.
Ah, nikuulize aje? Si ni simu yako? Unaona
Kwani simu ni ya nani?
No, simu ni yangu,
simu ni ya nani?
Okay, hizo majina mi najua.
Ah, simu ni ya nani?
simu ni yangu.
Najua Marion.
Unamjua ama umjui?
Marion, si ni sister yako Marion?
Usinifanye mjinga wewe.
Aki bibi, mbona una react hivyo babe?
Alafu mbona unataka kunifanya mjinga?
Mm.
Si ebu angalia venye ameandika. Ebu angalia.
Yaani siku ya mazishi tumeenda kuomboleza, wewe unaenda kulala na watu.
Babe, wacha hiyo story. Tuko kwa imagine, see where we are. That is not a story to be shared here. Twende tu tukanini tukaongelea hizo vitu huko.
Surely. Nini ilikufikisha hapo?
Twende tu.
Yaani sasa aki sikuwa najua nakaa na shetani kwa nyumba.
Twende. I'm sorry babe. I'm sorry. Wewe mbona unanifanyia hivi bro?
Najua sasa mimi kubali tu vitu.
Hebu pita twende baby.
Ah, usinishike.
Baby twende.
Ah, we.
Alafu sasa shida ni
Ah, usinishike.
Twende baby.
una wablog.
Unawablock alafu na kuna time nimemuuliza mbona siku hizi anapigiwa na namba, ananiambia "Ah, ah, achana tu nayo."
Sasa the reason is why nimeblock wengine ni
Hazishikangi.
Baby, don't worry. Don't usifanye hivyo, twende tu tukaongee. Sawa, twende tuongee tu. I'm so sorry.
Ni, ni, ni point gani ilikufikisha ukanifanyia hivi?
Sasa uko na mpango gani na hao wasichana wawili? Cause ni wawili wako na mimba. Na pia umewakula kwa matanga.
Baby, twende tuongee hizo story. We should not talk that thing on the way.
Yaani tumeenda kuombeleza wewe na wewe unaenda kujipuku.
Sasa baby, ulikuwa busy wapi?
Mazishi, sisters, my sisters, my two sisters.
Mazishi ulitaka kukula.
Ni wewe naongea na wewe.
Sasa hii ni kitu gani unanifanyia? Do you think that you're doing something right? This will never be right. Baby, I'm sorry. Twende tu tukaongee.
Mimi hata sina. Ni ataamua tu.
Let's go and talk that thing. Twende tuongee please.
Tunaongea nini? Semea hapa kwa kamera venye tu ulienda, semea tu hapa kwa kamera, si uongee.
Baby, acha hasira. Twende tukaongee.
Tunaongea hivyo hivyo, umepatikana.
Twende twende tumalize chenye.
Ndio maana ulikuwa unataka simu yako isiangaliwe. Sema hivyo unini?
Hata sio hivyo, sio hivyo baby. Cheki.
Ah, wewe usinishike
Baby, acha kufanya hivyo.
we, we, we,
We are on the way please.
hivyo tu, semea hapa.
The reason is
What are your plans now watu wasichana wawili? Mi kwanza ni sijui. Wamefika wako na ID sahi.
Habana ID, so wametoka last year.
ni sawa, lakini baby nisamehe. Just forgive me.
Mimi kwanza ni defilement huko kwa kesi.
Mi hata sijui imekuwaje, but nisamehe.
Mi siwezi hata heri si,
Nisamehe sana. Aki, please forgive me. Forgive me baby.
usipie kunishika we shetani ibilisi. Kumbe
Mkubwa nadhani msamaha ni rahisi hivyo.
Sorry, I'm sorry. Cheki, cheki baby.
unajua hata anaweza itupa hapa chini.
Hata we can go and talk that thing at
Sio mtu mpatie tu.
Muongee na nani?
na wewe baby.
Acha nikuambie, it's over between us.
I'm sorry. Si nimekuambia I'm sorry. So we usually talk our things at home.
It's over between us. Una imagine ukiniletea ti
How now? Hata baby don't try to say. Wewe unajua venye nimeng'ang'ana kukuwa na wewe. I'm sorry. I know somebody can get baby sorry baby.
Ebu, ah, niache wewe. We, uniache wewe.
Baby sorry. Baby, aki baby forgive me.
Mwache tu akuli.
Wewe, wewe.
Forgive me. I'm trying my best. Nilikosea, si nimekwambia nilikosea baby. Si mtu anasamehaga mtu.
Ulikuwa unaenda
Baby, imagine niko hapa. I'm just here for you. Baby, wacha ku overreact.
ah, uniache.
Wacha ku overreact. Don't overreact. Si we are here. Baby, cheki. Angalia bro venye unanifanyia.
Wewe, niache.
Sio mwache tu. Kwani unataka kumforce akumforgive?
Niache.
So mwache tu aende pale anaenda. Kwani forgiveness ni?
Bro,
Usimforce, acha cool down.
acha. Wewe unafanya hii mambo yote.
Usimforce.
Don't. Why are you overreacting like sasa unaweza kunisamehe. Kwa nini nime samehe.
Bro, si umwache, utamforce. Una force.
Bro, kuja tafadhali.
Aweze kukuforgive sahi. Wewe usimforce.
Come here ndo sasa unajua umedismiss my family. Which is very here.
Ah, ah,
Sasa nitafanya aje? What do you expect me to do? Now imekuwa hivi.
ko- call tu wazee, call wazee. Si, ni family moja. Call wazee. Sana namforce.
Yeah.
Bro, usimforce, utajiaibisha tu na suti jameni. Na kwani akichita kujua ati
Bro, tutakosana wewe.
sasa pia anataka kuniforce nimforgive mimi nime acha beg basi, maybe ana enjoy kubeg, unajua. Mwache tu atulie, acha na yeye. Jua amini anaacha mafurumbanya, sasa ni shauri yake, acha mimi nikatie tu hiyo kitu, ole wake.